Unawatizama hao ni wachezaji wa kikosi cha Pamba Jiji Football Club ambao tayari wameripoti kwenye kiwanja cha mazoezi hapa Nyamagana jijini Mwanza, ikiwa ni maandalizi ya kurejea katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Unatizama hawa ni baadhi ya wachezaji ambao wakiendelea kufanya mazoezi. Namuona Deus Kaseke akiwa katika kiwanja cha mazoezi hapa Nyamagana jijini Mwanza, baadhi miongoni mwa usajili mpya wa Pamba Jiji Football Club. Namuona pia Zabona Mayombya na baadhi ya wachezaji wakiendelea kufanya mazoezi hapa katika kiwanja cha Nyamagana jijini Mwanza. Lakini maneno ya meneja, maneno ya msemaji wa Pamba Jiji Football Club Moses William, yeye amethibitisha kwamba kuna baadhi ya nyota ambao hawajaripoti ama hawajafika kambini na katika kiwanja cha mazoezi ili kujiandaa na michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Nikimnukuu amesema kwamba wao wako tayari kwa ajili ya michezo ambayo kama itakuwepo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara mara baada ya kuwa mashindano ya CHAN kuahirishwa. Kwa hiyo wao kama Pamba Jiji Football Club wako tayari kwa lolote lile. Lakini pia ninawaona magolikipa wa Pamba Jiji Football Club Yona Amos akiwa na magolikipa wenzake wakiwa pale wakiendelea kufanya mazoezi kadha wa kadha, huku nikiona kwa sasa wakiendelea kunyoosha viungo, lakini wakiendelea pia kucheza mazoezi ya kugongeana mpira ama kupasiana boli hapa na pale. Kwa ufupi tu ni kwamba Pamba Jiji Football Club wanaendelea na maandalizi ya kujiandaa na ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini pia baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakisumbuliwa na majeraha tayari wamerejea kwenye kikosi hiki. Michael Samamba maarufu kama Arteta, wao muita hivyo, pia yupo katika kiwanja cha mazoezi. Lakini John Nakibinge pia amerejea kwenye uwanja wa mazoezi katika kikosi hiki cha Pamba Jiji Football Club. Baadhi ya nyota ambao hawapo na tumezoea kuwaona, George Mpole sijamuona kwenye kikosi cha Pamba Jiji kinachofanya mazoezi siku ya hii leo. Na rasmi nikimsikiliza ama nikikumbuka alichokizungumza msemaji wa Pamba Jiji Football Club Moses William, yeye awali alisema ya kwamba kikosi chao cha Pamba Jiji kipo tayari, lakini kuna baadhi ya nyota pia watambulisha hapo baadaye, tukifahamu ya kwamba leo ni moja kati ya siku ya mwisho ambayo ligi kuu hasa bodi ya ligi kuu ikimaliza ama ni siku ya mwisho ya usajili. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyota ambao wamekwisha kuwasajili, lakini bado muda wa kuwatambulisha. Huenda wakitambulishwa basi watajiunga hapa na kikosi hiki katika uwanja wa mazoezi hapa Nyamagana jijini Mwanza. Lakini hawa ni baadhi ya nyota ambao tayari wameripoti kambini wakiendelea kufanya mazoezi yao. Namuona Orchum pia ambaye ni nahodha wa kikosi hiki cha Pamba Jiji Football Club akiendelea kuwa hapa na baadhi ya wachezaji wenzake. Alan Mukea pia nimemuona kwenye kikosi hiki cha Pamba Jiji hasa ambao wamefika kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi kwa sasa. Lakini nikikumbuka moja kati ya kitu ambacho alizungumza pia Moses William, amesema kwamba huenda wakawa na mchezo wowote wa kirafiki licha ya kuwa bado haujawekwa bayana. Kwa hiyo kama taarifa ikitoka rasmi, basi atapata wasaa mzuri wa kutujuza kuhusiana na kile ambacho kinatakiwa kifanyike. Lakini kwa sasa wachezaji wanaendelea kujiweka fiti ama kujiweka sawa bin sawia na maandalizi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na mashindano mengine ikiwemo FA ambayo mara ya mwisho walishinda pale katika dimba la CCM Kirumba. Lakini sijamuona pia kwenye uwanja wa mazoezi kocha mkuu wa kikosi cha Pamba Jiji Football Club Fred Felix Minziro, huenda bado yupo kwenye mapumziko ama kuna dharura ambayo yupo nayo, lakini pasina shaka atajiunga na kikosi chake cha Pamba Jiji Football Club muda si mrefu. Lakini kwa sasa ambaye anasimamia training nzima ya Pamba Jiji ni Aaron, kwa maana ya kocha wa viungo wa kikosi cha Pamba Jiji Football Club, ndiye yupo kwa sasa ambaye anasimamia fitness ya wachezaji wa Pamba Jiji Football Club, ama ndiye ambaye anasimamia mazoezi haya yaliyofanyika siku ya hii leo hapa katika viwanja vya Nyamagana hapa jijini Mwanza.
Ondoi kazi ya fitness coach wetu Bwana George Aaron aliwapa program wakati wanaenda kwenye mapumziko kwamba kabla hatujakutana kila mtu aje afanye 1, 2, 3. Kwa hiyo tukikutana tutaendelea kwenye 1, 2, 3, 5. Ndio maana hapa unaona fitness inaendelea kupigwa, lakini unaona wachezaji bado energy wako.